Serikali haiwezi kufanya kazi ya mzazi. Hawa watoto wetu, jukumu letu la kwanza kama wazazi ni kuhakikisha ya kwamba tunawafundisha watoto wetu, tunawaelimisha watoto wetu, tunawafundisha neno la Mungu, tunawashauri katika mambo ambayo sio mazuri na kuwashughulikia kwa njia tofauti. Watu wengi, wazazi wengi wanangojea serikali kushughulikia mambo ya watoto wao. Mimi nataka niwaeleze, serikali inaweza kushughulikia watoto wetu, masomo ya watoto wetu, afya ya watoto wetu na kazi zingine, lakini pale mtoto akishakosa barabara, wale ambao tunapambana na wao ni wahalifu, wale wanaua watoto wengine, wale wanaendesha mambo ya madawa ya kulevya, wale ambao wanafanya mambo maovu. Lakini mjue wale wote ambao wanafanya hiyo mambo ya madawa ya kulevya, wanafanya maneno ya femicide, wanaua wenzao kina dada, hawa ni watoto wametoka kwa manyumba zetu, na ni jukumu letu kuwashughulikia ili wasifike mahali wanakuwa wahalifu. Jameni, nawauliza kama wazazi, as mothers, I want to ask of you as parents and especially as mothers to look after our children, to mentor our children, to teach our children, and to make sure that we have parents who are concerned about their children so that we can celebrate our children the same way we are celebrating Fatma and Sakir as they wed today. Nawauliza kabisa kwa unyenyekevu, kwa sababu tutakuwa na hatari kubwa kama taifa, and we will not have a future as a nation if we lose the young generation. And it is the responsibility of every parent. Government can do so much, but there is no government that is going to take over the place of parents. There is no government that is going to take over the place of religious leaders and moral guiders. It is a collective project. It is a project that involves all of us, and everybody must play their role. Finger pointing, blame game will not help us. Each and every one of us must do their bit. Nyinyi kama kina mama, wazazi wetu, our mothers, you must do your part. Sisi kama wazee, as parents, we must do our part. Our religious institutions must do their part. And then government must do its part.
Sote kufika hapa, kofia za vyeo tuliziweka nje, tukavaa kofia za watu ambao kwamba wamefaana. Wamefaana kwa dhiki, wamefaana katika wakati wa furaha, katika yale ambayo kwamba pengine watu watakuwa hawaelewi uhusiano wa Imran na kwangu, uhusiano kwa Imran na rais na hata kwa Duale. Wakati dunia nzima ilikuwa haiamini ya kwa Mwenyezi Mungu atatujalia tufike hapa, alikuwa ni yule ambaye kwamba aliweza kutushika mkono na tukawa pamoja na tukaweza kuafikiana na kusikizana. Kwa hivyo mimi ni kupeana tu mabruk kwa bwana harusi na bibi harusi, Mwenyezi Mungu awajalie kila la kheri.
Mimi nataka niambie hawa viongozi wamekaa hapa, wafanyabiashara, vijana, lazima tuwe wananchi ambaye na wazazi ambaye tunatunza watoto wetu. Serikali ama polisi haiwezi kutunza mtoto wako. Mtoto ambaye ulizaa, kama ni Mkristo, kama ni Muislamu, lazima ulee huyo mtoto. You must take your role of parental guidance. You must take your role of the moral responsibility of bringing the best of the best of your children. Government can only build the infrastructure.
Kama ni shule, kama ni madrasa, kama ni Sunday school. Lakini kila mzazi katika nchi yetu ana jukumu wa kulea watoto wake. Nimeona watu wengi wanalaumu serikali. Serikali ina jukumu, lakini jukumu la kwanza ni wa mzazi. Ujue mtoto wako anaenda wapi, msichana wako analala wapi, wameenda kufanya nini, and you must do it. And I think majority hapa naona ni Waislamu. It is a cardinal principle in every religion that the children that God has given us, we must bring them up in accordance with the teachings of the Almighty Allah.